Mkoa wa Kilimanjaro una kampuni nyingi za kwenye briefcase ambazo wanafanya kazi ya kukwepa kodi na kushiriki kutumia vocha za makampuni mengine ambazo kimsingi hizo kampuni za briefcase zinaikosesha serikali mapato. Sasa nipende tu kusema kwamba jambo hilo tumelipokea kiongozi, na tunashukuru na tutaenda kulifanyia kazi. Na kwa mkoa wa Arusha tumeshaanza kulifanyia kazi jambo hilo la kampuni zinatumika kukwepa kodi kwa kulipa park fee, lakini upande mwingine hawalipi kodi yoyote wala hawana vile vibali kwa maana ya tax clearance. Baada ya kugundua hilo, tulishatoa elimu, tumetoa semina kwa walipa kodi wa utalii katika mkoa wa Arusha, na baada ya kutoa elimu ile, wengi walikiri kwamba tulikuwa tunafanya kwa kuto kujua, lakini pia tukawaeleza madhara unapotumia tini namba ya kampuni nyingine kulipa park fee, manake unadai VAT ambayo sio ya kampuni iliyofanya kazi. Kwa hiyo pale anapodai VAT, kwa mfano kama alikuwa anadai VAT ya milioni 10, akifanya kwa kushare, ina maana ile VAT anayoonyesha anadai serikali inaweza kaonyesha anadai VAT ya milioni 30. Lakini ukweli ni kwamba ukifanya mahesabu sahihi, biashara halali aliyoingiza hela benki na pesa iliyofanya biashara, VAT yake labda alitakuwa adai milioni 10. Sasa kutokana na kitendo hicho cha kushare vocha kinapelekea sisi TRA kudaiwa VAT kubwa kuliko ile ambayo halali ingetakiwa iwe tunadaiwa kwenye hesabu.
Ya pota au shilingi 25,000 italipwa kuanzia tarehe 1 ya mwaka huu, maanake kuanzia juzi. Alafu tarehe 25, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 itakwenda na kupanda kuwa dola 15 au shilingi 35,000 kama ambavyo vyama vya pota vimeomba kama maombi ya wanachama wao. Sasa kuna mambo machache ambayo tumekubaliana. Cha kwanza, tumekubaliana kwamba pota lazima alipwe kupitia kwenye mfumo wa benki au mfumo wowote wa kielektroniki, yaani mfumo wa benki au wa kielektroniki. Hiyo itatusaidia kujua wale watu ambao vile vile wanatuandakati. Yaani maana kuna watu wanakubaliana. Sasa wakikubaliana hakuna taratibu wote wa kufuata. Lakini matokeo yake ni kwamba kampuni ambayo inalipa chini ya hicho kiwango, maana yake bei zake zitakuwa chini kuliko bei za kampuni nyingine yoyote. Kwa hiyo inatusumbua kwenye mambo ya marketing, kwenye masoko au kwenye operations. Na pota the same, pota ambaye anapokea chini ya kiwango, maana yake anawahujumu wenzake. Kwa hiyo ndio sababu tukasema wote kwa pamoja, hebu tukae tutatue hiki kitu. Hakiko kwenye maslahi ya mtu yoyote kuona kwamba kuna mtu ananyanyaswa kwa kitu ambacho tunaweza kwa pamoja kukitatua. Kwa hiyo naamini kwamba tutafikia na tumefikia mwisho sasa wa swala hili, tunakwenda kwenye utekelezaji moja kwa moja. Na hatua ya pili, porters lazima wapate TIN number. TIN number ni kitambulisho, haigombi. Ukiwa na kitambulisho haimaanishi kwamba utaandamishwa. Kama hauna TIN number, hauna bank account, wewe ndio utakayekuwa unatukwamisha. Ndio sababu tumekuja na TRA hapa, tumekuja na watu wa mabenki hapa. Na watu wa mabenki.
Ni wagumu, ndio maana hata likitokea tatizo ambaye fuata guide wako huko, maana yake hiyo imeisha. Kwa hiyo sisi leo ninachokuombeni kama viongozi, kama mmeamua kushirikiana kuhusu hili la mshahara kwamba tutalipwa 25,000 kutoka tarehe 1 hii ya Januari hii na 35,000 kuanzia mwezi wa 12 Januari nyingine itakayokuja, mkishirikiana na Kinamba, sisi matatizo yameisha. Lakini wale viongozi wetu wa vyama, kwa njia yoyote tu ile, mkiwakwepa watu wa Kinamba, sisi bado tutakuwa tunateseka.